Naam, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare ili kupata mambo mazuri yanayotrend mjini. Bwana, story kubwa na trend mtandaoni sasa hivi ni Mwongela Zimbwe Junior. Wengi tunajua bwana mchezaji ametoka pale Msimbazi na tunajua kabisa amelelewa na timu ya Simba mpaka amefikia sasa hivi. Lakini issue kubwa bwana, sasa hivi tunajua yupo pale Jangwani anatumikia timu ya Jangwani. Bwana, story ndogo ndogo zinatrend mtandaoni. Huyu mchezaji bwana Simba alikuwa anamhitaji kwa nguvu kubwa sana na alikuwa msimu huu alitakiwa pia awe Simba anaichezea, lakini kuna vitu vidogo vikafanya mchezaji aondoke hapo Msimbazi. Ni nini kilichofanya mpaka aondoke Msimbazi hapo? Bwana, inasemekana mchezaji anajituma sana, anapambana sana. Sasa alitaka kuzidishiwa mshahara, Simba akasema wanamuongezea mshahara wa shilingi ngapi? Milioni 50. Sasa hiyo issue Shabarara alikataa, akasema mniongezee, lakini viongozi wa Simba waligoma kumpa hela nyingi kwa sababu bado hajapa kitu ambacho walikuwa wanakitaka wana Simba. Sasa wakamwachane nayo. Lakini mchezaji bwana, ikaja ofa nzuri ya Yanga Africa. Yanga Africa bwana walikuja na hela nzuri bwana. Unajua kabisa watu wa Yanga hawana gambambamba. Wakaja wakasema tunakupa milioni 300 wanakupa bwana. Bwana Shabarara bwana akasema haina shida, akakubaliana nao, akasaini mkataba wao, akajiunga na Yanga Africa. Sasa stori zingine zinazotendi kubwa mjini, wengi mashabiki wanasema kwenda hapo Jangwani ndio umekuwa ni msiba kwako. Atakuja kukuta mambo mabaya kwa sababu alipita wachezaji wazuri zaidi yako wewe na akaachwa vibaya hapo Yanga. Kwa hiyo Yanga wanakuja kukumaliza ili ndoto zako wazipoteze. Ungebaki pale Msimbazi, ungekubali tu ulipo milioni 50, bado ufalme wako ungekuwepo mzuri, ufalme wako na ungestafu vizuri sana pale Msimbazi. Lakini tamaa zako za kifedha zimekufanya uende kule na kule, utaachwa vibaya. Yanga kukulipa hela nyingi kama hiyo ni sababu, lakini utatumikia msimu mmoja tu alafu wanakutupa. Ndio aliongeleka hayo kwa mashabiki. Wewe unaonaje kama wewe? Unaona kabisa Shabarara hapo Jangwani ataenda kutupwa vibaya kama wachezaji wengine waliopita ama raha? Naomba tu ndugu yangu usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel ili kupata mambo mazuri mengine yanayotrend mjini. Yangu ni hayo tu, mtu wangu wa nguvu. Asante sana.